Tupende kuambia rasmi kwamba Sepesha Rushwa Marathon msimu wa pili tunaelekea kutimua kivumbi, lakini mwaka huu tutakuwa nao wadhamini mbalimbali na washirika ambao wamejitokeza kuwa nasi hadi sasa. Tunapenda kuwataja CRDB Bank, EFM na TVE, Freedom House, SJ Security, TASAC, Swahili Sweet Shop, Taratara Lounge ambao tuko hapa leo kwao. Kama mnavyoona mambo yamefana kwa udhamini wao. Pia tunao Marvelous Events, lakini kutokana na sababu nyingi zilizokuwa nje ya uwezo hawajaweza kufika kujumuika nasi wote. Ni wachache tu kati yao tuliokuwa nao hapa ambao ni CRDB Bank kama mnavyomwona mwakilishi, lakini tunao SJ Security mkono wangu wa kushoto na Marvelous Events pia wapo, yuko pale bwana amejumuika na sisi. Ndugu zangu, tunaweza kufahamu sasa Sepesha Rushwa Marathon ni nini na waandaaji wake ni akina nani? Sepesha Rushwa Marathon ni mbio zinazoandaliwa na vijana mabalozi wa Sauti ya Wapinga Rushwa Tanzania wanaojulikana kama Anti-Corruption Voices Ambassadors Tanzania ACVF, ambao wanaandaa mbio hii kupitia taasisi inayojulikana kama Anti-Corruption Voices Foundation. Mbio hizi zimekuwa zikiandaliwa na kufanyika kila mwaka Desemba kwa lengo kubwa la kuadhimisha mapambano ya rushwa duniani. Lakini kwa mwaka huu tumeipa upekee sana. Tukaona kwamba hatuwezi kuishia kuzungumzia rushwa, na rushwa ikiwa ni sehemu ya kipengele tu cha mambo mengi yanayopatikana ndani ya utawala bora. Kwa hiyo tukaona tuifanye Sepesha Rushwa Marathon katika kiwango cha kuadhimisha wiki ya utawala bora nchini Tanzania, ambako humo ndani ni mapambano ya rushwa, kuna haki za binadamu, lakini pia kuna maadili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutaifanya tarehe 3 mwezi wa 12 kwa lengo la kuadhimisha maadili na utawala bora nchini. Ndugu zangu, kwa ujumbe huo sasa, malengo hayo yako mengi tuliyojiwekea kama Anti-Corruption Voices Ambassadors. La kwanza kabisa ni kuadhimisha siku hii ya maadili na utawala bora nchini, ambayo kilele chake huwa ni tarehe 10 mwezi wa 12 nchini Tanzania. Kwa na sisi tutaanza tarehe 3 mwezi wa 12 ikiwa kama uzinduzi wa kuelekea kilele tarehe 10. Na humo ndani taasisi zote zile ambazo zinahusiana na utawala bora nchini, kuanzia Ikulu, Wizara ya Katiba na Sheria, TAKUKURU na idara zingine nyingi, tumekuwa na mazungumzo na tunaamini tutakuwa nao pamoja katika maadhimisho hayo. Lakini jambo la pili ni kuhamasisha sauti ya jamii katika kujenga vuguvugu katika kupambana na rushwa nchini Tanzania linaloongozwa na vijana hawa mabalozi. Na lengo la tatu ni kukusanya au kuchangisha fedha za kusaidia kuwezesha mradi wa kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa ambao umekuwa ukiendeshwa tangu mwaka jana Mei Mosi. Ninyi nyote si wageni kwa jambo hili, tumekuwa tukija hapa Dodoma, tulifanya uzinduzi tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana, mkaona maandamano yaliyokuwepo makubwa na marathoni ikaja kufanyika mwezi wa 12 tarehe 11 mwaka jana. Chama cha riadha walikuwepo na ni mashahidi, mkuu wa wilaya pia alikuwepo. Kwa sio kwamba ni kampeni ndogo, ni kampeni babu kubwa kama mnavyoona vifuani kwetu tuna sheheni na Sepesha Rushwa. Hiyo ndiyo maana yetu na tunataka kufikia jamii kwa sauti hiyo. Lakini jambo la nne ambalo ni lengo letu ni kukuza sauti ya vijana katika kukomesha na kupiga vita rushwa nchini Tanzania. Tunaamini taifa letu namba kubwa ya watu ni vijana. Kwa kupitia hii nguvu kazi ya vijana, tukiwa mstari wa mbele kuwaonyesha kwamba tunaweza kupambana kwa nguvu tulionayo na umri wetu, tunaweza kushiriki. Kwa sisi tunawapa nguvu ili wapaze sauti pamoja na sisi.